Amekupa uhai, amekupa siku nyingine. Hicho ni kitu pekee ambacho unakihitaji. So do it, fanye kile ambacho unakitaka kwa sababu una pumzi ya kufanya hicho kitu unachokitaka. Ungekuwa umekufa ndo maisha yako yangekuwa yamefikia mwisho, lakini uko hai.
Yes.
No, no, hakuna kukata tamaa. Kukata tamaa ni kufa.
Yo, ladies and gentlemen, it's another productive day, it's another beautiful day. Na leo nipo na one of the wasichana ambao wanachipukia kwa kasi sana kwenye sekta ya michezo, utangazaji nchini Tanzania. Namzungumzia Sara Sarakiki kutokea Crown Media. Ni mtangazaji lakini pia yupo kwenye digital ya Crown Media. Welcome.
Asante sana, nashukuru.
Asante. First of all, ningetaka kufahamu kutoka kwako background yako, the way ambavyo ulizaliwa, uliishi wapi, ulisoma wapi na kivipi uliingia Crown Media?
Mimi nimezaliwa Arusha, Tanzania, nimesoma kule kule Arusha, kuanzia shule ya msingi, sekondari na chuo pia nimesoma kule kule Arusha.
Sawa. Ulisoma chuo gani Arusha?
Arusha Journalism.
Ah,
Sasa hivi kinatambulika kama Fanikiwa Journalism. Yeah.
Sasa unajua finalist Sadia wamemaliza muda sio mrefu, wameingia mtaani. Wewe umemaliza muda kidogo, si ndio eh? Ningependa kufahamu kutoka kwako experience yako kipindi unamaliza chuo na unaingia mtaani. Tupe kidogo the moment kipindi kile, feeling na uliaso vipi hivyo na hivyo na mpaka sasa hivi maisha mtaani yakoje kwa kifupi? Kutoa experience yako kwa watu wanaokutazama.
Okay, mimi nakumbuka ilikuwa ngumu, nusu ngumu, nusu rahisi. Kwanza ni wakati niko chuo nilianza kujihusisha kwenye redio tofauti tofauti pale Arusha. Mwaka wangu wa kwanza nakumbuka nilikaa tu kama miezi 4 nikaanza kutafuta redio za kule, nikawa naenda, unajua ile naenda najifunza huku kujitolea.
Ndio.
Uandishi wa habari ni kazi ambayo kujitolea kuko hapo, yani huwezi ukakwepa.
Kweli.
So mwanzo wangu ulikuwa hivyo. Wakati niko chuo nilikuwa naenda kujitolea kwenye redio tofauti tofauti. Nilitaka kushiba kwenye experience zaidi kuliko darasani kwa sababu kazi yetu inahitaji uwe na uzoefu pia zaidi, ni kitu cha msingi nadhani. So nilianza kujifunza mapema kwenye redio tofauti tofauti. Ikanitengenezea mazingira rahisi kidogo ya njia ya kupita. Kwa hiyo sikutumia muda mrefu sana kwenye ile kujitolea au kukaa chuo tu bila chochote. Ya, namshukuru Mungu ndio.
Very true. Unaweza ukawashauri vijana sasa hivi na wanaomaliza vyuo wanaokutazama sasa hivi, kujitolea kunaongeza nini kwenye career yako?
Sio kitu kizuri kujitolea kwa sababu unafanya kazi bila kulipwa chochote.
Sure.
Or maybe umemaliza chuo, uko chuo unahitaji nauli kwenda kwenye hiyo sehemu unayoenda kufanyia kazi, unahitaji wewe mwenyewe kula, mahitaji mengine madogo madogo kwa mtoto wa kiume, wa kike hata wa kiume pia. So sio kitu kizuri kujitolea, lakini kama unajua kwamba unachokifanya kinakupeleka kwenye kile kitu unachokihitaji, fanya. Fanya kabisa.
Sure.
Sijawahi kujuta kufanya kazi bila kulipwa kwa sababu ndo imenifanya nikapata kazi ya kulipwa. Kwa hiyo sio kitu kibaya, lakini pia sio kitu kizuri, lakini usiache kufanya kitu ambacho kinakupeleka kwenye njia ya kile ambacho utakipata. Unajua hakuna mafanikio yanakuja tu ukiwa umekaa, kwamba utakaa ndani muombe Mungu, Mungu sasa naomba unipe kazi, Mungu naomba unifanikishe kwenye tasnia yangu hii ya uandishi wa habari, alafu hakuna chochote wewe unachokifanya ili hicho kitu kitokee. Nani anakuona ukiwa uko ndani? Niambie, umemaliza kusoma degree yako au diploma ya uandishi wa habari, alafu umerudi ndani umekaa, nani atakuja kuchukua akuajiri?
Hamna
Lazima utoke, lazima uonekane. So tayari tumejikuta kwenye mazingira hayo, waandishi wa habari wote wanaelewa. Sidhani kama kuna mwandishi wa habari yuko kwenye chombo cha habari alafu hajawahi kufanya kazi bure.
Yaani kama yupo basi huyo amshukuru Mungu kiukweli, Mungu alimkunia nazi. Lakini kwenye mazingira haya ambayo tunaishi, wengi tunapitia hizo struggling za kujitolea kwanza, alafu baadaye ndo unakuja Mungu anakusaidia unapata kazi. Na kwa mtu ambaye yuko chuo, mimi ningemshauri usisubiri umalize chuo alafu ndo uanze kutafuta kazi.
Yes.
No. Wakati uko chuo unaweza ukatengeneza mazingira rahisi ya wewe kupata hicho unachokitaka ukiwa chuo au hata baada ya kumaliza chuo. So wakati uko chuo ni muda mzuri sana wa kutengeneza hiyo kazi yako, kama ni mwandishi wa habari au hata kama mwalimu, daktari, mtu yoyote unaweza ukaendelea kutengeneza mazingira rafiki kwako kwa baadaye.
Hongera sana, umeongea pointi ya msingi sana. Nafikiri kijana anayekutazama sasa hivi ame be inspired. Sara tunayemfahamu kwenye mic, kwenye MIC ni Sara yupi tofauti na yule ambaye yuko nje ya MIC, na anapenda vitu gani na hapendi vitu gani vile vile?
Ah, okay. Nje ya microphone ni binti fulani tu simple,
Humble.
humble, sio mkorofi sana. Napenda mziki, nikiwa nyumbani napenda kusikiliza mziki, napenda kuangalia mpira. Yeah, napenda kwenda kanisani, church girl. So mi usiponikuta kazini, utanikuta nyumbani au kanisani. Hizo ndo sehemu zangu. Yeah.
Okay. Sasa hili swali huwa tukikutana na guest tofauti tofauti lazima tumuulize, na engo au nia kubwa ni kuimpact knowledge na kuinspire vijana tofauti tofauti, especially sasa hivi mental health imekuwa ni janga kubwa sana dunia nzima. Sasa hivi mental health problem imekuwa ni pandemic disease, tunaweza kusema hivyo. Wewe kwako unakabiliana vipi na stress zinapokukumba na una ushauri gani kwa vijana wanapokumbwa na changamoto za afya ya akili? Ni vitu gani vya msingi vya kufanya ili kuweza kuheal the problem?
Mental health is real. Mimi sio mtaalam, lakini hata tukiwasikiliza wataalam tofauti tofauti wa masuala ya afya ya akili, wanasema asilimia kubwa ya watu hususan vijana sasa hivi wanaugua ugonjwa wa akili. Mi nadhani cha kufanya kivyovyote vile, usiruhusu kitu chochote kikafika kwenye engo ya kuumiza moyo wako kiasi cha wewe kushindwa kuhimili. Lazima uweke mpaka mkubwa sana ambao utakuwa ulinzi kwenye moyo wako. Ukisoma Biblia, okay, siingie kwenye Bible, lakini kwa mazingira yoyote ule hakikisha kwamba unalinda moyo wako, kwa sababu moyo, furaha au uchungu wa moyo huwa inachangia kiasi kikubwa sana kwenye afya ya akili ya mtu.
Sure.
So ukiulinda moyo wako utalinda akili yako, utalinda fahamu zako. Lakini kitu kingine, nilishawahi kumsikia profesa mmoja anasema stress ipo wakati wowote ule, lakini siku yoyote ile, wakati wowote utakapohisi kitu kimekuwa kigumu kwako na ni ngumu wewe kuendelea kukishikilia, kiachie.
Kiachie.
Kiachie. Hiyo ndo njia rahisi ya kuishinda stress kuliko kukaa kwenye kitu kimoja unawaza nifanyaje, hii biashara niachane nayo au vipi, huyu mtu nitengane naye au vipi. Kama unaona kwamba ni kigumu kwa upande wako, huwezi kuendelea kushikilia, achilia. Yeah, hiyo ndo njia rahisi ya kuishinda stress. Linda moyo wako, hiyo ndo hazina yako. Mlinde yule mtu wako wa ndani kuliko kitu chochote kile.
Sure.
Linda afya yako ya akili kuliko hata hii afya ya mwili, kwa sababu huyo ndo wewe.
Sure.
Yaani huyo ndo wewe, moyo wako ndo wewe, akili yako, fahamu wako, ubongo wako ndo wewe. So inabidi utengeneze mpaka mkubwa sana kati ya adui na akili yako na moyo wako. Yeah.
Na wewe ukikumbwa na stress, nakuwa nataka kufahamu stress gani ambazo huwa mara nyingi zinakukata sana, na Kubwa na negative comment na stress, huwa unachukua reaction gani ili ku heal the situation?
Hakuna njia specific ambayo nachukua, lakini kama ni kitu ambacho kitanilazimu nilie, nitalia sana mpaka uchungu uishe. Nitalia sana, nitalia sana. Nikiona inakuwa nzito sana, naenda kanisani. Huko kanisani naweza nisiende kuomba, ni kulia tu.
Unalia tu.
Nikimaliza nitarudi nyumbani. Lakini therapy yangu kubwa nyingine ni mziki.
Mziki.
Nasikiliza mziki then stress inakuwa imepotea.
Secular au unasikiliza gospel?
No, gospel music na rap.
Okay.
Yeah, nasikiliza kina Kendrick Lamar na nini. Basi maisha yanaendelea.
Ila kushangaa kutoka A-Town usikilize rap. Sisi pia tuna kwenye online yetu tuna engagement sana na vijana, especially huko vyuoni. Tupe experience yako kipindi uko chuo, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau na ni vitu gani ambavyo unavimiss mpaka leo ukivikumbuka unasema ah, like nirudishe the day rudi nyuma.
Chuo ambacho siwezi kukisahau cha kijinga, lakini kiliniumiza. Kuna mwalimu alinichania mtihani wangu, afu juzi kati hapa ameni DM. Oh God.
Anakuapproach
Ah, no, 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 no. Alikuwa tu anani DM like, mbona unitafuti, mimi ndo nimekufanya ufike hapo. Basi alikuwa ananitreat vibaya chuo.
Issue ilikuwa ni nini? Tupe basi the story.
No, basi tu unajua kila mwalimu na tabia yake na siwezi kumlaumu. Yani sio kwamba, ila huwaga tu mimi sisahau. Sijui ilikuwa utoto sana, iliniumiza. Yani kwani amenichania assignment yangu. Alafu pia alikuwa anapenda kunifokea sana. Tuliosoma nao chuo nadhani wanakumbuka. So ile ni situation ambayo kidogo ilinikata, niliona kama amenidharau.
Ilikukata. Na experience gani unaikumbuka nyingine za chuo ambazo unazimiss, yani good moment especially?
Good moment. Ah, no, basi tu nilikuwa kwa vile najikumbuka nikiwa binti fulani hivi mwenye ndoto, nilikuwa natamani sana siku moja nijione kwenye redio kubwa na nini. Zile ndo moment ambazo bado zipo kwenye akili yangu, lakini pia nilikuwa mtoro. Nilikuwa mtoro sana sana. Mimi ilikuwa ikifika saa 8 chuo hunioni. Yaani nisipokuja kabisa saa 8 ikifika chuo hunioni. Nilikuwa mtoro sana sana sana.
So,
Nilirudia mpaka darasa kwa sababu ya utoto. Wakati nilikuwa chuo nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa nauza matunda. Ilikuwa ikifika saa 8 natoroka chuo naenda kuuza matunda huko mitaani.
Lakini ukiangalia the way ambavyo ulikuwa unatoroka kipindi kile na kwenda kuuza matunda, ukikaa sasa ukiangalia ilileta impact yoyote kwa kipindi kile na sasa hivi?
Kutoroka chuo na kwenda kufanya biashara, kwanza ilinijenga kujitegemea mapema. Yeah, nilienda chuo nikiwa na miaka 16.
Okay.
So ilinijenga kujitegemea mapema. Nilikuwa naenda kuuza matunda, nikipata biashara, I mean nikipata faida, najihudumia ile mahitaji madogo madogo. Kwa hiyo sometimes nilikuwa siwasumbui sana wazazi. Na pale ndo nilipoanza kujifunza biashara kwa sababu nilianzia kufanyia pale. Ingawa vihela vilikuwa hivyo vidogo, 20,000, 10,000, lakini vilikuwa vinanisogeza. Yeah, so biashara yangu ya kwanza ilikuwa hiyo, nilianza kujifunza hapo kuhusu business na namna ya kupambana na harakati za maisha na vitu kama hivyo. Yeah.
It's good by the way, ni inspiration pia kwa mtu anayekutazama sasa hivi. Baada ya miaka 5 mbele, Sara unajiona wapi kwenye career development in general?
Okay. Mwandishi wa habari bora ya kwenye bara letu la Afrika.
That's good.
Yeah, naamini Mungu atanipa baraka hiyo ya kuwa bora.
Amen.
Yeah, si chase kuwa wa kwanza ila na chase kuwa bora. Lakini pia I think ninatamani kuwa binti ambaye atashika watu wengi mikono. Kwa hiyo namtazama Sara wa miaka 5 ijayo kwenye picha hiyo.
Binti ambaye nitashika watu wengi mkono, sio tu kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari, ila hata kwenye maisha mengine. Natamani kuwa binti wa aina hiyo.
That's good.
Yeah, natamani kuwa binti.
That's a powerful, it's a positive mentality. I like that.
Yeah, kwa sababu nilikuwa najiuliza maisha ni kitu gani au jinsi gani mtu utajihisi kuwa full, kuwa alive, kwamba unaishi. Ni kwa kuwasaidia watu wengine, ni kwa kuweka tabasamu kwenye nyuso za watu wengine. Ni kila asubuhi, mchana na jioni, kila siku ndani ya siku 30 za mwezi. Yes, nitajiona nimeshiba, afya yangu inaendelea kuimarika, lakini nikichukua siku moja tu na mchana mmoja kumsaidia au kumhudumia mtu mmoja ambaye alikuwa ashinde njaa au alale njaa, itabaki kwenye kumbukumbu yangu ndani ya muda mrefu, tofauti na vile ambavyo nimekula mchana, usiku nimesahau, nataka nile tena. Lakini nikimsaidia mtu mmoja akapata mlo mmoja wa siku, naamini ile ni baraka ambayo itadumu kwangu ndani ya siku 30 au na zaidi.
Sawa sawa.
Yeah. So natamani niwe binti ambaye nitawagusa wengine, nitagusa maisha ya wengine kwa namna ambavyo Mungu atakuwa amenijalia.
That's good. Wanasemaga hautokumbukwa kwa ulichokisema, ila utakumbukwa kwa jinsi ulivyofanya watu wajihisi kuwa bora zaidi. That's good by the way. Katika media unayofanya kazi Crown, ni mtu gani ukifanya naye kazi usiku kwenye kipindi unakuwa unajihisi vizuri sana, kipindi chako kinaenda vizuri sana?
Wote kiukweli.
Muongo.
No, kweli wote kabisa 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 kabisa.
Sure.
Na enjoy kufanya kazi na watu wote. Crown tumejaliwa waandishi wa habari bora, watu bora, so wote ni bora, so na enjoy kufanya kazi na kila mtu kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimependa sana jinsi ambavyo hujataka kuweka zile conflicts of interest.
Kweli.
Eh.
Yeah, ni kweli, nimesema kweli.
That's good, yeah. Sa I have a short challenge by the way. Hapo pameandikwa? Ukisikia neno connect kichwani mwako kitu cha kwanza kinakuja nini?
Hivyo hivyo connect.
Wewe kwenye maisha yako ni mtu nani au ni kitu gani kilisha kuconnect ambacho kuja kukisahau kikakupeleka sehemu fulani?
Connect how?
Eh? Yani kwenye career development yako
Kitu.
ni connection gani kubwa ambayo ushawahi kuipata kwenye maisha yako? Hujawahi utakuja kuisahau.
Kwenye career au kwenye maisha?
Kwenye maisha.
Sijui.
Sure. Aya, okay. Wewe Simba au Yanga?
No, sina timu. Nilikuwa shabiki wa
Una timu lakini huyu utaji.
No, nilikuwa shabiki wa Ruvu Shooting, Arusha United, eti Ruvu Shooting. No, sina timu bwana.
Timu.
Yeah, mi ni shabiki wa Manchester United. Yeah.
Sawa sawa.
JKT Ruvu. Nilishikaga daraja, kwa hiyo sina timu.
Okay, tunamaliza sasa. Swali la mwisho kabisa. Kuna kijana anakutazama sasa hivi kwenye kamera pale, mpe inspiration, neno moja la inspiration. Na kuna mtu amekata tamaa na maisha, maybe kuna mtu sasa hivi ameacha masomo chuo, ame drop out kwa challenge tofauti tofauti. Kuna mtu sasa hivi ameweza chuo, miaka mingi imepita, hana ajira, eh? Hana connection. Basi mpe inspiration neno moja mchana huu ambao akikutazama anaweza kajihisi positive.
Okay. Umekata tamaa, unalia, una maumivu, ni kwa sababu uko hai.
That's why unahisi umechoka, unahisi umekata tamaa. Uko hai. Ungekuwa umekufa, usingekuwa unahisi hivyo vitu, usingekuwa unasikia. So bado hujafika mwisho wako. Yeah. Mungu amekupa uhai, amekupa siku nyingine. Hicho ni kitu pekee ambacho unakihitaji. So do it, fanya kile ambacho unakitaka kwa sababu una pumzi ya kufanya hicho kitu unachokitaka. Ungekuwa umekufa ndo maisha yako yangekuwa yamefikia mwisho, lakini uko hai.
Yes.
No, no, hakuna kukata tamaa. Kukata tamaa ni kufa. Kukata tamaa ni kufa. So anytime unahisi kuhusu kukata tamaa, jua unawaza kifo.
Yes.
Uko hai, huwezi kukata tamaa.
Yeah, sure.
Tayari ni baraka Mungu amekupa ufanye hicho ambacho unakitaka. Umekifanya mara 10 hakijatokea, vipi kama kitatokea mara ya 11? Usiache. Vipi kama kitatokea mara ya 12? Okay, umefanya mara 100 hakijatokea, vipi kama kitatokea mara ya 101? So kuwa hai ni baraka pekee ambayo unahitaji kwenye maisha.
Sure.
Vingine vyote tusilalamikie.
Tusilalamikie kweli.
Tusilalamikie. Unalia kwa sababu uko hai. Ungekuwa kaburini usingekuwa unalia.
Kweli kabisa.
So mimi nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza ni kumwambia Mungu asante.
Yeah.
Vingine nitapambana navyo, nitamwomba Mungu anisaidie. Hakuna haja ya kukata tamaa kwenye maisha. Never ever usikubali kukata tamaa, wala usikubali kukatishwa tamaa. Wewe kuamka asubuhi ni Mungu ametaka, na kwa sababu Mungu ametaka, anajua kwamba hiyo siku unaweza ukaifanya uibadilishe maisha yako. Unaweza ukaitumia hiyo siku, hilo lisali moja libadilishe maisha yako. Kwani upoteze muda kukaa chini kulia na kuhisi kuchoka na kuhisi huwezi? Unaweza, ndo maana uko hai, ndo maana Mungu amekuacha unaendelea kupumua. Tumia hiyo hewa kujifaidisha na kumfaidisha Mungu.